Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Je, umewahi kuwa ukigojea kuaibishwa, lakini badala ya kuaibishwa ukatendewa mema? Kunaye mtu katika Biblia ambaye alikuwa akigojea kuaibishwa, lakini badala ya kuaibishwa akatendewa mambo mema sana. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Samueli cha pili mlango wa 9 kifungu cha 5 na cha 6. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaaguka kifudifudi akasujudu. Huyu mtu anayeitwa Mefiboshethi analetwa mbele ya mfalme Daudi na anaogopa sana, anatetemeka. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba huyu mtu ni wa kutoka katika nyumba ya kifalme. Baba yake alikuwa jemedari katika ufalme, naye babu yake alikuwa mfalme. Lakini sasa tunamuona akitetemeka akiwa anaogopa sana. Babu yake ambaye alikuwa mfalme Sauli alimuasi Bwana akatenda dhambi, na kwa sababu ya makosa yake watoto wake wakauawa. Alienda vitani kupigana na Wafilisti, na yeye mwenyewe pamoja na watoto wake watatu wa kiume wakauawa. Baadaye watoto wake wengine waliuliwa na Wagibeoni kwa sababu ya makosa yake. Sasa tunamuona Mefiboshethi ambaye ni mwana wa mwanawe Yonathani akiwa ameanguka mbele za mfalme Daudi na akiwa anaogopa sana. Hebu tuendelee kusoma, tusome hapa katika kitabu hiki cha pili cha Samueli mlango wa 9 kifungu cha 7 hadi cha 10. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Huyu Mefiboshethi akiwa mbele ya mfalme Daudi anajitazama na kujiona akiwa kama mbwa mfu, yani mbwa aliyekufa. Jina lake, yani jina Mefiboshethi kwa Kiebrania ni Mefiboseth, na maana yake ni aliyetoka kwenye mdomo wa aibu. Na kama jina lake Mefiboshethi anaona aibu. Hebu tusome kitabu hiki cha pili cha Samueli mlango wa 4 kifungu cha 4. Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu. Alikuwa amepata miaka 5 habari za Sauli na Yonathani zilipofika Jezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema.
na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Mfalme Sauli alimuasi Bwana Mungu na akaenda vitani kupigana na Wafilisti. Na alipokuwa vitani aliuawa yeye pamoja na watoto wake watatu. Wakati habari hiyo ilipofika Jezreeli, na yaya wa Mefiboshethi akasikia ya kwamba mfalme Sauli amekufa, na akasikia ya kwamba hata baba ya Mefiboshethi amekufa, alishtuka, akaogopa, akamchukua mtoto, na alipokuwa akikimbia kwa haraka, mtoto akaanguka. Alipoanguka alijeruhiwa miguu yake miwili na akawa kilema. Hapo ndipo maisha yake yalibadilika kabisa. Mtoto aliyekuwa wa jemedali, mtoto wa nyumba ya kifalme, sasa akawa amekuwa kilema na anafichwa ili asije akauawa. Sasa tunamuona akiwa mbele ya mfalme Daudi akiwa anatetemeka na anaogopa sana. Ni mtu mwenye aibu, mtu ambaye amehukumiwa kifo. Na sijui kama unajua wewe kama Mefiboshethi ulikuwa mwenye aibu na ulikuwa umehukumiwa kifo. Baba yetu Adamu alitenda dhambi, nasi watoto wake tukairithi hiyo hali ya dhambi na tukawa tumehukumiwa kifo. Na diposa neno la Mungu katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 kifungu cha 23 linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sote tumefanya dhambi na tuna mshahara. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Warumi 6 kifungu cha 23a. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Tumeirithi dhambi kutoka kwa baba wetu Adamu, na kwa sababu ya dhambi hiyo sisi tunaona aibu. Kama Daudi angelikuwa jemedari wakati Waisraeli walienda vitani kupigana na Wafilisti, Yonathani hangekufa na huyu Mefiboshethi hangelemazwa. Lakini kwa sababu ya makosa yaliyotendwa na Sauli, Sauli akawa hata amempiga Daudi, na Daudi ameenda kupata uhifadhi katika nchi ya Wafilisti. Waisraeli walipopigana na Wafilisti walishindwa. Mfalme Sauli na Yonathani babake Mefiboshethi wakauawa. Kile kilichofuata ni Mefiboshethi kulemazwa na kuishi maisha ya aibu. Mefiboshethi ni mwenye aibu na anastahili kuuawa kwa sababu ya makosa ya babu yake. Lakini tunapoendelea kusoma kitabu hiki cha pili cha Samueli, tunasikia Daudi akimwambia Mefiboshethi maneno ya ajabu sana. Hebu nisome hapa mlango wa 9 kifungu cha 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Mefiboshethi amepata kibali mbele ya mfalme, lakini si kwa sababu ya matendo yake mema, bali kwa sababu ya Yonathani. Ukisoma kitabu hiki cha pili cha Samueli mlango wa 1 kifungu cha 26, utasikia ya kwamba Yonathani na Daudi walikuwa wanapendana sana. Sasa kwa sababu ya upendo huo, kwa sababu ya heshima ambayo mfalme Daudi anampa Yonathani, huyu Mefiboshethi mtoto wa Yonathani anapata kibali mbele yake. Mfalme Daudi anaendelea na kumwambia, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Mefiboshethi amepata kibali machoni pa mfalme kwa sababu ya Yonathani. Sasa hata atairithi mali ya mfalme Sauli. Nawe mtoto wa Mungu, kuna mali ambayo unarithi. Unarithi mali ya Bwana Mungu pamoja na Kristo. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 kifungu cha 16 hadi cha 17, utasikia ya kwamba sisi watoto wa Mungu ni warithi pamoja na Kristo. Ni kwa nini tuwe warithi pamoja na Kristo? Ni kwa sababu wakati tulipomwamini Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wetu, tulifanyika kuwa watoto wa Mungu. Mfalme Daudi akiongea kumhusu Mefiboshethi alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Sisi watoto wa Mungu ni zaidi ya Mefiboshethi. Sisi si kama watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa mfalme. Kwa sababu ya Bwana Yesu tumefanyika watoto wa Mungu. Tumesoma na kusikia ya kwamba Daudi na Yonathani walikuwa wamependana sana, na kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya upendo huo, Mefiboshethi anapata kibali. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 kifungu cha 9 hadi cha 17, tunaambiwa ya kwamba Mungu Baba na Mungu Mwana wanapendana sana. Na Mungu Mwana ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo anatupenda kama vile Mungu Baba anavyompenda. Bwana Yesu anatupenda sana. Na ukisoma kitabu cha Isaya mlango wa 53 kifungu cha 3 na cha 5, utasikia ya kwamba aliibeba aibu yetu. Kwa sababu ya kutupenda sisi, Bwana Yesu alitufia msalabani na akaibeba aibu yetu. Sisi ndio tulikuwa tuaibishwe hapo msalabani. Lakini Yesu kwa neema na kwa upendo mwingi akajitoa, akasulubiwa hapo msalabani, akaibeba aibu yetu. Sasa badala ya kuupata mshahara wa dhambi, tunapata karama ya Bwana. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Warumi 6 kifungu cha 23b. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tumepata kibali mbele za mfalme wa wafalme, na badala ya kulipwa mshahara wetu, yani tuuawe, tunapata karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Badala ya kuaibishwa, tunatendewa mema kwa sababu ya Kristo. Wakati Mefiboshethi aliposimama mbele ya mfalme Daudi, Daudi alimtazama na badala ya kuona ulemavu wake, badala ya kumuona Mefiboshethi, alimuona Yonathani. Na hivyo ndivyo inavyofanyika wakati unaposimama mbele za Mungu. Badala ya Bwana Mungu kukutazama na kukuona wewe na kuona ulemavu wako, hakuoni wewe. Anapokutazama anamuona Kristo. Na diposa neno la Mungu katika waraka wa pili kwa Wakorintho mlango wa 5 na kifungu cha 21 linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu aliibeba aibu yetu, nasi tukawa haki ya Mungu katika yeye, yani katika Kristo. Bwana Mungu anapokutazama hakuoni wewe, anamuona Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwenye haki. Na kwa sababu ya Kristo unapata kibali. Badala ya kuaibishwa, Unatendewa mema, unapewa karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Na pamoja na hayo unakuwa mrithi wa Bwana Mungu pamoja na Kristo. Kunayo hadithi ya mzee aliyewahuzunisha na kuwafurahisha watoto. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na watoto walikuwa wanajitayarisha ili kwenda kanisani kuabudu. Walipokuwa wakioga na kuvaa nguo, baba yao alinena kwa hasira akasema, "Hakuna mtu ataenda kanisani, nyote mtakaa hapa na mtafanya kazi." Kusema hivyo, akachukua panga na jembe, akatembea akaenda shambani. Watoto waliposikia ya kwamba hawataenda kanisani, walihuzunika na wakaanza kuzitoa nguo za kwenda kanisani na kuvaa za kwenda shambani. Na walipokuwa wakijikokota ili kwenda shambani, walimuona baba yao. Kumtazama, wakaona anatembea kama mlevi. Baba akatembea akatembea, alipowakaribia wakamtazama, wakaona uso wake umekujamana na macho yake yamegeuka na kuwa mekundu. Jicho lake moja lilikuwa nyekundu sana, likawa ni kama damu. Watoto kuona hivyo wakataharuki, wakasema ya kwamba wamekawia kwenda shambani, na kwa hivyo baba yao atawapiga, atawapiga sana. Baba akawatazama akasema, "Endeni kanisani, fanyeni haraka muende kanisani, na asibaki mutu hata mmoja. Endeni kanisani na muniombee." Watoto wakachanganyikiwa, wakamtazama baba yao, wakashindwa wafanye nini. Lakini baada ya kumtazama kwa muda, wakaanza kujitayarisha tena ili kwenda kanisani. Kile ambacho kilikuwa kimetendeka ni kwamba mzee alipoenda shambani alianza kukata miti midogo. Mti mmoja mdogo ulikuwa umesukumwa na mti mwingine ukawa umepindika. Mzee huku akiendelea kukata miti, alikata mti ambao ulikuwa umesukuma mwingine, na alipoukata hivi, ule mti ambao ulikuwa umepindika ukafiatuka, ukamgonga jicho pa. Mzee akaketi chini, akainua miguu, akajishika jicho kwa mikono yake miwili. Mzee akawa anaona giza na anaona nyota, huku akidhani ya kuwa anaadhibiwa na Mungu. Ndipo alisimama akatembea na kuwaambia watoto wake, "Endeni kanisani na muniombee." Watoto waliodhani ya kwamba watapigwa na baba yao kwa kukawia kwenda shambani, wakatendewa mema, wakaruhusiwa kwenda kanisani kuabudu. Naye Mefiboshethi anadhani ya kuwa ataaibishwa na hata kuuawa, lakini badala ya kuaibishwa anatendewa mema kwa ajili ya heshima ya Yonathani. Anapewa mali ya mfalme Sauli na anaambiwa ya kwamba atakuwa akila mezani pa mfalme. Anapata kibali machoni pa mfalme. Nawe mtoto wa Mungu, kaa ukijua ya kwamba umepata kibali machoni pa mfalme wa wafalme. Na ikiwa wewe hujamwamini Bwana Yesu, muamini sasa. Mkubali akiwa Bwana na Mwokozi wako, na hakika utakipata kibali machoni pa mfalme wa wafalme. Badala ya kuaibishwa, utabarikiwa. Mtumaini Bwana na hakika utakuwa mbarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Bwana, ninakuomba